Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana kwa majibu ambayo Bi Khadija Kopa, mamake Zuchu, ameweza kuyatoa kuhusiana na mahusiano ya mwanaye pamoja na Diamond Platnumz. Khadija Kopa anasema
Siyajui mimi mahusiano yake siyajui. Mimi najua Zuchu ndo mwanangu. Mahusiano yake nitajua siku atakuja kutolewa mahari. Hana mahusiano atajua mwenyewe, mimi sijui.
Hajawahi kukwambia hata ni boyfriend wangu mama?
Sijui chochote mambo ya boyfriend, mimi najuaje mimi mtu mzima.
Ya Khadija Kopa.
Mimi najua mume tu, mambo ya boyfriend.
Lakini unatamani apate mume hivi karibuni?
Sio natamani, atatamani mwenyewe. Yes, ndo anaolewa. Naolewa mie.
Sasa sina wewe, labda unatamani wajukuu wakwe
Mimi nikitamani nitaolewa mie. Ah, wajukuu mimi nao tele, sio lazima okay. Mimi na wajukuu tele.
akutoka kwa Zuhura kipenzi chako,
Ah, sio lazima yeye. Mungu akimjalia, siku atamjalia, atapolewa, ataleta wajukuu. Kwa nini mlazimishe?
lakini akileta wajukuu na Diamond itakuvutia zaidi
Diamond ndo nani? Diamond si bosi wake tu, mimi simjui Diamond.
akiwa mpenzi wake.
Ati nini?
Mimi sijui.
Hujui
Anajua gani?
Ah, mama
Eh?
Video unaziona.
Video gani? Mimi sitizami video.
wanazokisiana ile ya surprise ya
Mimi sijaona
wanazokisiana?
birthday.
kisi.
Ah, mama Khadija Kopa.
Eh, nipe mlango.
so ndo hivyo, mama ameweza kuzungumza, anasema hajaona kisi, hajaona nini na yuko busy na maisha yake, na anasema kwamba Zuchu akitaka kuolewa ataleta mchumba nyumbani, sio kwamba eti yeye ndo amlazimishe. Yakaja akasema pia kwamba Juma, mpeni taarifa ya habari, mtoeni ICU. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba anaumia sana kama mzazi, basi tu ameona ajitoe ufahamu. Unaona bwana kwamba bwana Khadija Kopa ni anaumia kama mzazi, ila basi tu sasa ndo hivyo, atafanyaje? Inabidi ajitoe ufahamu. Mwingine huyu hapa akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema haki kweli kabisa, mama anaumia ni basi tu. Huyu akaja akasema aumie na nini? Huyu akaja akasema wazazi wa kibongo wao wenyewe hawana adabu. Da jamani, watu na majibu ya kijinga. Huyu akaja akasema kwamba sio wa kibongo, labda hawa wazazi wa wasanii. Huyu akaja akasema kwamba amenunuliwa gari, anaishi pazuri, akihitaji pesa anapewa. Unafikiri anahitaji nini? Kwamba unafikiri anahitaji nini? Wanaumia ni akina mama wa mtaani wanaoletewa UTI, fungus, PID kila mwezi. Akaja akasema pia kwamba hii ni comment ya mwanaume, yani aliye mzaa Zuchu. Hajivunii mahusiano ya mwanae, ila wewe mwanaume unatamani kuwa kama Zuchu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Huyo mwingine pia akaja akasema pia kwamba ningenunua na kwamba ningekuwa namuombea mahusiano yake yawe na heri na yawe na mwisho mwema. Okay. Akaja akasema pia kwamba sasa wewe ndo unayeumia kama mbea, ila Khadija Kopa hajui kama mwanae ana boyfriend. Wewe unayelazimisha azifu, huwa unakuwa kitanda kimoja na Diamond Platnumz anapokuwa amelala na Zuchu. Akaja akasema Mama Zuchu na Mama Wema wana kitu, watafika mbali. Akaja akasema Mama Wema yule ana vitu sio kitu, atafika mbali sana. Akaja akasema watoto ni mtihani walai, Mungu atunusuru vizazi vyetu, viwe vya kuelewa na kusikia. Akaja akasema mama mzuri huyu jamani. Akaja akasema sana tu mno, anazeeka na uzuri wake mashallah. Akaja akasema da, mama anaumia na yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwamba kwani si ni yeye ndiye aliyemkabidhi kwa Diamond Platnumz baada ya kutatuliwa matuta akamzira mwanae. Pia akaja akasema kwamba tena anaumia mno, wewe ona hata majibu yake kwa mtu mwenye akili zako timamu, utajua tu kwamba huyu mama ni anaumia sana. Akaja akasema pia kwamba weye naye kamutu. Akaja akasema pia kwamba waandishi wana maswali ya hovyo sana, ndio maana mama amewajibu pia hivyo hivyo. Akaja akasema hawana adabu kabisa, haki tena, maswali gani hayo wanamuuliza mama, na wanajua kabisa Zuu hayupo kwenye ndoa, wanakera sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa waandishi wa habari wamemgusa pabaya mama. Huyu akaja akasema Khadija Kopa hazeki, sura yake bado inashika makeup, da miaka 60 but still ni fire. Akaja akasema sana tu ni kwa sababu hajichubui, angelikuwa nijichubua sura yake ingeshakomaa. Kwa sababu kwamba yap, watoto wa 2000 wakifikisha this age tutawaona tu kwa mitandao, hatutawaona kwenye mitandao tena.
Akaja akasema safi sana mama, ila ungemzabua kibao hata mwandishi mmoja hapo anayekuoji. Anasema kwamba mtu mnafiki sana huyo. Akaja akasema pia kwamba I love you mama Khadija Kopa, majibu sahihi kabisa kwa wanahabari kama hao. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba asante majibu nimeyapenda. Wanataka hayo ndo majibu wanaotaka kujibiwa wabongo. Yakaja akasema kwamba mimi wajukuu nao tele, kaika emoji ya kucheka. So amependa majibu ya mama. Yakaja akasema mama achana na kwamba mama anachamba hata akiongea kawaida. Yakaja akasema mama apendi maswali ya hovyo, basi tu atafanyaje? Kwa sababu kwamba nimecheka kama chizi. Mama anajua sana kucheza na media. Kwa sababu kwamba akawajibu vizuri haswa. Kiranga komo, wasokuwa na haya wala adabu kwa watu wazima. Yakaja akasema makeup artist ana moto wake. Yakaja akasema pia kwamba mbona akapendeza, ulitakaje kwako? Yakaja akasema pia kwamba aje kwangu kwamba aje kwangu kufanya nini? Hasa kwamba dada kwenye hizi kazi kukosea lazima, kila mtu ana sura yake bwana. Yakaja akasema pia kwamba hata wajukuu anao tele. Naona Juma pia kajibiwa hapo. Anaonanga bila Diamond Zuchu hajiweze. Hasa kwamba mama kama mama, sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba mama inamuuma basi tu kashaona pale hakuna ndoa kabisa. So ndo hivyo kwamba mama anaumia, lakini ndo hivyo atafanyaje? Kwa sababu mwanae ndo kashachagua jimbo. Mwanae kashapenda pale, hakuna cha kufanya. So inabidi mama ni kuvumilia tu kila ambacho mwanao anakuwa anakuletea. Huyo akaja akasema kwamba mie nimefurahi sana. Mama akawapa jibu zuri. Kiimani yetu mambo ya uboyfriend hayapo. Kwa hiyo kama anampenda kidhati apeleke posa harusi ifungwe, sio sijui uchumba wa miaka hata 100. Anasema kwamba ningekataa haswa, sijui kabisa huo uchumba.